Kwa majina naitwa Thabiti, mkazi wa hapa mjini Mombasa. Nimeona raha sana Ruto kupawa mamlaka na mahakama kwa ajili nchi hii ilikuwa imetekwa nyara. Daily tunaishi na uoga, lakini uoga umeisha, tumekata cheni. We are free, free people kabisa sisi sahii, na tunaomba mambo yabadilike nchini hapa kwa ajili tunakaa chini ya uoga, chini ya uterrorism, chini ya viongozi wanaotaka kutumaliza. Leo sisi kama raia tunaona raha sana mambo ya dynasty, watu kuendelea na mambo yao kuisha sasa. Hata mtu mdogo anaweza kutawala hii nchi, ndio furaha yetu sisi. Tulikuwa tumezoea sisi mtu babake sijui mpaka awe sijui nani sijui nani. Mombasa pia hii tunataka tuiondoe, ibadilike hii.
Sawa.
Kwa majina naitwa Professor Naaman. Siku ya leo ni siku mzuri sana kwa wakazi hususan wa Mombasa County. Kwa kaunti hii tumedhulumika kwa muda wa miaka 10, ambapo kwa tunasema kwa muda wa miaka 10 wakazi wa Mombasa County wamezoezwa kunywa subili. Lakini tumeomba Mungu mpaka hii cheni tumeikata mpaka tumepata kiongozi ambaye ni Rais mtakiwa Bwana William Ruto. Tunaomba katika kaunti hii aliyefuja fedha za wananchi katika kaunti hii ya Mombasa achukuliwe hatua. Jambo la pili, tunaomba sisi Bwana William Ruto atakapoapishwa siku tarehe 13, yule yoyote aliyevunja sheria katika nchi hii, kama ulifuja katika mali ya county government kama vile hususan Ali Hassan Joho, akamatwe. Na wale wote ambao tunawashuku katika nchi hii ya Kenya wote pia wawe sheria ichukue mkondo wake. Lakini hususan Mombasa County watu wamedhalilika chini ya utawala wa Ali Hassan Joho. Sisi tunashukuru Bwana William Ruto kwa kuchukua uongozi huu katika nchi hii, huenda hata sisi watu wadogo tukapata nafuu. Lakini ombi letu kubwa ya kwamba tunamwomba Bwana William Ruto masala ya SGR uyarejeshe tena hapa hapa Mombasa, ya kwamba leo tunaona katika mji huu wa Mombasa Bwana Abdul Samad ambaye yuko hapa, lakini tunajua huyu atakuwa anakontroliwa na wale vichuzi wao ama wale wenye kaunti ya Mombasa kina Abu Joho. Kwa hiyo tunakuomba Bwana William Ruto kwamba Abdul Samad yeye si mkombozi wa watu wa Mombasa, atakuwa anakontroliwa na Bwana Abu Joho. Kwa hiyo tunaomba sisi, japokuwa sisi tumekupatia kura wewe Bwana William Ruto, achana na Abdul Samad na fujo lake, kwa sababu leo madaktari hawajalipwa miezi 5, atazilipa wapi? Na serikali ya county government iko na madeni. Kwa hiyo tunakuomba Bwana William Ruto utuangalie sisi wakazi wa Mombasa County, achana na habari ya Abdul Samad wala ya Abu Joho, hawa waache. Shukrani.
Niko tayari.